Nahisi tumekubali kuwa ni wewe.
Jessica, hivi unamaanisha unachokizungumza?
Ndio.
Unajua kiukweli siamini macho yangu.
Nimezama kwa mapenzi, sijui kama nitazuka. Naiona yangu hali mimi nimezofika, wenzangu na wauliza nini dawa ya mapenzi, waganga nimemaliza kwa makombe na hirizi. Nimempenda huyu mdada kujikwamua, siwezi, niko taabani, nimezama katika kina kirefu cha bahari ya mapenzi. Kila nikijitazama moyoni nimejaa mapenzi tele juu yake. Machozi ya mwisho, machozi ya mwisho, machozi ya mwisho nitayamaliza nawe.
Mama, kijana wako yuko wapi?
Kijana wangu ametoka.
Kijana wako amempiga mdogo wangu, na ni makosa makubwa sana kati ya makosa makubwa duniani. Naenda kumtafuta, nikimpata nitakachomfanyia, watakao kuwepo ndio watakuwa mashahidi.
Huyu mtoto sijui kafanyaje hawa baba sasa. Watu wenyewe jinsi walivyo, Mungu wangu. Hawa ni wazima hawa kweli?
Nimezama kwa mapenzi, sijui kama tazuka. Ninaona yangu hali, moyo wangu umechoka. Mimi nimezofika, wenzangu na wauliza nini dawa ya mapenzi? Nimejaribu lakini waganga nimemaliza kwa makombe na hirizi, lakini bado namuwaza, siwezi kukata mizizi. Nimempenda huyu mdada, kujikwamua siwezi, niko tabani kabisa, nimezama bila njia, nimezama katika kina kirefu cha mapenzi. Kila nikijitazama moyoni nimejaa mapenzi tele juu yake, moyo wangu umeshikwa naye, nimezama.
Machozi yananishinda, naitaja jina lake, roho inazidi kuungua. Ningependa nijitoe, lakini penzi linanivuta kama wimbi la bahari, linanielekeza chini. Nimezama katika kina kirefu cha mapenzi, kila nikijitazama moyoni nimejaa mapenzi tele juu yake, moyo wangu umeshikwa naye. Nimezama kwa mapenzi, sijui kama tazuka. Ewe moyo ovyo, kwa nini unamfuata? Kila nikijaribu kusahau, unarudi unamuita. Nikipata dawa yake, niambie sasa leo, au niendelee tu kuzama nikiwa na jina lake.
Baby,
Nimezama katika kina kirefu cha
mimi naondoka.
Kwa nini lakini hutaki kunisikiliza?
Hapana, tambua kuwa hapa ni nyumbani. Una baba na mama, wakitukuta wanaona inakuwaje? Naweza kajenga picha mbaya.
Baba na mama hawapo, wamesafiri na watachelewa kurudi.
Ni sawa, lakini sijakuoa, kumbuka, alafu hichi kitu nyumbani, wewe mwenyewe unaelewa.
Joshua, unipendi. Kwani unipendi?
Nakupenda.
Kama unanipenda basi naomba tubaki wote. Nakuomba. Kubali. Kweli.
Sawa.
Nimezama kwa mapenzi, sijui kama nitazuka. Naiona yangu hali mimi nimezofika, wenzangu nawauliza nini dawa ya mapenzi? Waganga nimemaliza kwa makombe na hirizi, nimempenda huyu mdada, kujikwamua siwezi, niko taabani. Nimezama katika kina kirefu cha bahari ya mapenzi, kila nikijitazama moyoni nimejaa mapenzi tele juu yake. Machozi ya mwisho, machozi ya mwisho, machozi ya mwisho, nitayamaliza nawe. Machozi ya mwisho, machozi ya mwisho, machozi ya mwisho, nitayamaliza nawe.
Vipi, umeamkaje?
Salama tu babe. Umeamkaje?
Nimeamka vizuri. Naona kama muda umeniacha, lakini nahitaji kwenda nyumbani. Pia kuna jambo moja naomba nikwambie kabla sijaondoka.
Kitu gani tena babe?
Hakika wewe ni mwanamke mtamu sana. Yaani kiufupi umenipa vitu ambavyo sijawahi kuvipata. Namaanisha wewe ni fundi wa lalizi. Niseme tu kwamba umenichanganya kuanzia kichwa na mwili kwa ujumla. Baby, niseme kwamba natamani uwe wangu maishani ili nisije kukosa raha hizi.
Babe jamani, mbona mimi tayari ni wako. Wasiwasi wako tu. Labda uniamini.
Nakupenda sana Jessica.
Nakupenda pia.
Nimezama kwa mapenzi, sijui kama nitazuka. Naiona yangu hali mimi nimezofika, wenzangu na wauliza nini dawa ya mapenzi, waganga nimemaliza kwa makombe na
Shikamoo.
Marahaba, umeamkaje?
Nimeamka salama, sijui wewe hapa.
Jana umelala wapi? Na ni kwa nini hukupokea simu zangu?
Jana nilikuwa kwa rafiki yangu, alikuwa anaumwa sana. Sasa nijikuta muda mwingi ninamhudumia. Hivyo sikuitazama, alafu pia muda ambapo nimeona ulikuwa umeenda, nikaona nitakwambia asubuhi.
Sawa. Kuna vijana jana walikuwa wanakutafuta. Sijui una shida gani nao?
Vijana?
Yeah.
Mbona sifahamu kuhusu vijana, alafu pia sina shida yoyote na vijana yoyote.
Kuwa makini. Wanaonekana ni vijana hatari sana. Na kama kuna shida yoyote, nijulishe mapema tujue tunafanyaje.
Sawa. Nipo ndani.
Barnaba.
Namba.
Umekuwa sana kijana wangu.
Welcome home.
Wow, thanks bro. Kiukweli nimepamisi sana nyumbani.
Ndio ushafika Shem, karibu.
Yeah, bila shaka. Lakini pia nikiwatazama nyie hivi, hii naona kama wazazi wangu. Nawapenda sana.
Jeff mdogo wangu, tangu wazazi wetu wamefariki na kutazama kama mboni zangu. Mimi na mke wangu Sana.
Kikweli nafurahi sana nikiwatazama wewe na shemeji, alafu kitu kama hicho mnaniambia mimi nawapenda pia. Nawapenda sana sana. Hivi Joshua yupo?
Yeah, Joshua rafiki yako. Shakutana naye mara moja. Amefungua kiduka mtaa wa pili, kidogo tu.
Kiduka.
Yeah, kidogo sana.
Kikweli nimemisi sana. Sasa bro, acha nikamuone kwanza afu tuendelee na maongezi. Hapa ni nyumbani nishafika.
Yaani wewe na Joshua bana, toka mkiwa watoto wadogo yani, mnapiga za hapa na pale. Hapa na pale. Ah, sio mbaya utatukuta.
Haina noma bro.
Kama
Pamoja.
Baba mdogo, twende wote.
Barnaba. Usijali. Tarudi sio muda, sawa eh? Sawa.
Ndio.
Haya.